By the way, nina surprise yako. Nataka nikusurprise kidogo.
Umeanza bana mambo yako ya surprise.
Kwa mara ya kwanza leo ndo nasikia dalali anakopwa. Hivi mko serious nyie? Hii biashara tutawezana kweli?
Mimi nimefahamu wote anapoishi. Yaani inamaanisha kwamba anapokaa nimeshapafahamu. Kaka, mimi siwezi kukuongopea ndugu yangu. Mimi nikuongopee kwa kitu gani sasa?
Oti, mimi ni master mzuri sana wa kusafisha uchafu. Naweza kukusaidia.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri.
Kevi, wewe ulikuwepo Morogoro, kimetokea nini mwanangu?
Yaani mama, hii dunia ina mambo mengi sana ya kustaajabisha. Na huko Morogoro nimejionea mengine. Unajua mama Loveness, kumbe kule kaolewa na mwanaume mwingine na ameanzisha familia mpya. Sasa yule mama baada ya kufanya upelelezi wangu kwamba kwa nini kamkataa binti yake, nikagundua kuwa pale alipoolewa yule mume wake na familia nzima mume wake wanajua hana mtoto mkubwa kama Loveness. Inaonekana yeye kwenye kujitambulisha kwake alijitambulisha kuwa hana mtoto. Sasa kwenda kwa Loveness pale ilikuwa ni uongo alikuwa kutengeneza kwa muda mrefu, ulikuwa unaenda kuvunjika. Huenda angeachika, na hiyo ndio ilikuwa hofu yake. Nafikiri hiyo ndio sababu ya kumkataa Loveness, hana sababu nyingine.
Dunia ina mambo. Kwa hiyo kamkana kabisa mwanae.
Kata kata. Yaani ikajitahidi Loveness kumkumbusha kwa kila aina. Tumerudi pale zaidi ya mara mbili. Zaidi ya mara mbili.
Hivi huyu mama ana matatizo ya akili? Mwanaume akufanye wewe kabisa umkane mwanao? Inawezekanaje hiyo?
Unajua mama, kitu nilichokigundua ni kwamba kuna watu wanaangaliaga fursa za maisha tu. Yule mama kaongea uongo kwa mwanaume wake kwamba hana mtoto, mtoto wake sasa kajitokeza. Mama anafanya nini? Mama anatakiwa achague ndoa au mwanae. Mama kaamua kuchagua ndoa.
Huo mwanangu ni upumbavu. Siku zote mama hatupi mtoto. Mimi niko hapa toka babako afariki. Ni mwaka wangapi huu? Mlishaona hata kimvuli cha mwanaume humu ndani? Niliyakataa hayo. Kwa sababu unapoenda kuanzisha familia ya mwanaume mwingine, kule kuna mipangilio yake ya maisha, kule kuna majukumu yake mengine, kule yani kuna kila aina ya vijisababu sababu tu. Sitaki watoto, sitaki hiki. Nimeona mwanangu mimi nibaki hapa. Kama nitakufa nitakufa hapa, utanizika wewe. Sihitaji kuishi kama mtumwa mimi. Hivyo mwanangu nakuomba. Loveness yuko kwenye kipindi kigumu sana. Kwa sasa wewe ndio ndugu yake. Nakuomba mwanangu usimnyanyase mtoto wa watu. Usije ukathubutu kumtolea maneno ya kashfa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na tajitahidi kuishi katika mafundisho yako.
Sawa mwanangu.
Moyo pole, ilifumba fumbua.
Kevi, yaani leo nimejifunza vitu vingi sana. Vitu ambavyo sikuwahi kujifunza maisha yangu yote. Kumbe mama alikuwa na maana kubwa sana kutuambia tuanze mafundisho ya ndoa.
Hata mimi pia mafundisho yake ni mazuri na yanatufungua vitu vingi sana. Na kitu kikubwa nilichompendea, hafichi mambo, anawaeleza kila kitu wazi, mtajua nyewe wenyewe huko mwendapo.
Ni kweli kabisa Kevi. Yaani nimefurahi. Na ninafurahia kabisa mafundisho ya yule mchungaji.
Wajua, labda nikwambie kitu kimoja Loveness. Ndoa nyingi sana zinavunjika kwa sababu hao wanaoingia kwenye ndoa hawajui maana ya ndoa. Hata jamii za zamani au labda wazee wetu, mababu zetu huko, walikuwa wanawafundisha watu. Ndio maana ukienda sehemu nyingine wanakuambia sijui wanahitaji ile sijui unyagoni sijui na au jandoni, vitu kama hivyo. Kule watu kuna vitu vingi sana wanafundishwa, vitu ambavyo vilikuwa vinafanya wazee wetu wadumu au wakae muda mrefu kwenye ndoa zao. Lakini sasa hivi watu wanaokutana tu mtaani, maskini ya Mungu, wanabebana dua, wameoana. Hawana elimu yoyote kuhusu ndoa, hawajui chochote kuhusu ndoa. Huenda hata sisi tusingekuwa na mwalimu mzuri wa kutuongoza tupite hapa tutokee hapa, huenda tungeoana kienyeji na tungeachana kienyeji hivyo hivyo. Kwa hiyo ndoa nyingi zinashindwa kudumu kwa sababu wanaoingia kwenye hizo ndoa hawana elimu ya ndoa.
Kweli kabisa unachokisema Kevi. Na hata mimi naliona hilo. Kwa sababu kama tusingepata mafundisho haya leo, nahisi ningekuja kufanya makosa makubwa sana kwenye ndoa yangu huko mbeleni. Lakini kwa mafundisho haya tuliyopewa, naamini kabisa kama yatatokea makosa, basi itakuwa ni ya kibinadamu tu.
Kabisa. Hata mimi naliona hilo na namuomba sana Mungu atujalie tusije tukafanya makosa katika ndoa yetu, mambo yaende vizuri, isije ikatokea wale wamekaa kwenye uchumba miaka 8 baada ya kuoana miezi 2 wameachana. Hujawahi kusikia hiyo? Wamekaa kwenye uchumba sawa kwa muda wa miaka 8, wameoana tu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili wameachana. Umeona mambo hayo? Kwa mimi namuomba Mungu sana mambo yasije yakatutokea sisi, na pia kwa maombi ya mchungaji wetu pale, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Basi sawa, acha mimi nirudi ofisini.
Sasa unaondokaje mamako hajakuona? Akiniuliza kuhusu wewe nitamjibuje?
Loveness, mama anafahamu kuwa tulipanga tukitoka kanisani mimi napitiliza ofisini. Tatizo liko wapi hapo? Tutakutana jioni.
Aya, sawa. Lakini leo naomba uje na juice, maana nimemiss sana juice za dukani.
Mambo yako hayo. Leo umemisi za dukani, kesho utasema nataka za kutengeneza mwenyewe. Shakuzoea mimi nitaleta, nitafanyaje sasa?
Mbona hujalala sasa hivi Dennis?
Kuna mambo tu nafikiria.
Unaweza kuniambia ni mambo gani hayo ambayo yanakufanya mpaka sasa hivi usilale?
Ni vitu vyangu binafsi vinaninyima usingizi kiukweli. Nafikiria tu kuhusu mimi.
Kwa hiyo mimi mambo yako binafsi hayanihusu, si ndio? Ina maana mimi si chochote kwako. Ndio maana yako au?
Hapana.
Sawa. Kama hutaki kuniambia kinachokusibu. Vipi? Oti ushampata?
Hmm?
Oti umeshampata?
Hapana. Sijampata.
Sasa unafikiria kitu gani ambacho unaweza kukifanya kama Oti umemkosa?
Umesema?
Dennis, kowe hapa upo na mimi. Naongea mwenyewe kama chizi.
Umeniulizaje kwani?
Nimekuuliza umempata Oti?
Ah, kumbe Oti. Ah, kumbe Oti. Sijampata kabisa. Nimepambana, nimemtafuta, lakini sijabahatika kabisa kumuona.
Yaani Dennis, usipoteze muda wako kwa mtu ambaye hujui utampata lini, utamuona lini. Yaani bora ufanye mambo yako tu mengine. Huyo wote achana naye tu. Anakupotezea tu muda wako. Unajua mimi sipendi unavyoteseka, unavyohangaika hangaika kumtafuta huyo. Yaani sipendi kiufupi yani.
Kwa hiyo niache kumtafuta?
Ndiyo, uache kumtafuta. Maana mambo yako mengi sana ya kufanya.
Sawa. Nimekuelewa. Kwa basi tukalale.
Ndiyo tu tukalale, maana usiku ni mkubwa sana. Twende.
Kevi, Mungu wangu.
Amina. Wewe ulipotelea wapi wewe?
Hata wewe Kevi huonekani. Muda mrefu umepita hatuonani. Kama tuko dunia moja vile.
Mimi nilikuwa niko kwenye mishemishe zangu na hapa narudi ofisini. James yuko wapi? Manake mara ya mwisho wewe ndio ulikuwa naye. Kwa hiyo nafikiri wewe utakuwa na taarifa zake zote.
Ila Kevi wewe, huachagi tu utani wako.
Hebu ingia kwenye gari tuongee vizuri kwanza.
Sawa.
Ehe, Amina, za siku nyingi.
Safi tu Kevi, uko poa? Hatujaonana muda mrefu sana.
I say, unajua kuna maisha ambayo tuliyaishi kipindi cha nyuma. Nilikuwa nimeshayasahau kabisa. Leo hii nimekutana na wewe, nimekumbuka vitu vingi sana ujue. Yaani vitu vingi sana kiukweli. Milima haikutani, binadamu hukutana.
Hata mimi Kevi, leo nimekumbuka vitu vingi sana ambavyo miongoni mwao huwa vinaniumiza sana moyo wangu. Unajua kuna mapito ambayo tumeyapitia ambapo kwa kipindi hiko nilikuwa sioni kama nakosea kwa sababu ya ujana. Ila kwa sasa nimegundua nilikuwa nafanya makosa makubwa sana.
Unajua Amina, kila kitu kinachotokea kwenye maisha yetu Mwenyezi Mungu anakuwa na makusudio nacho. Kuna maisha Mwenyezi Mungu anatupitisha Ili tujifunze namna gani ya kuishi katika hii dunia yake. Ujue kile kipindi cha hapa katikati ambacho hatukuonana tulikuwa tumepotezana, kuna maisha mimi pia niliyapitia. Maisha ambayo sikuwahi kutarajia kama nitakuja kuyaishi. Maisha ambayo nilikuwa nahisi ni story tu za kusimulika. Lakini maisha ambayo niliyapitia na nime experience kwa kiwango kikubwa sana. Nimejifunza namna gani ya kuishi na binadamu wa aina yoyote ile. Nimejifunza ni namna gani ya kuyahendo matatizo yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo hatupaswi kulaumu kwa mapito tuliyoyapitia, tunabidi tumshukuru Mungu tu kwa sababu ana makusudio yake. Na always makusudio yake huwa ni mazuri kwetu sisi.
Ni kweli Kevi, kama ulivyosema, Mungu huwa ana makusudio yake katika kila tunalopitia. Na vipi kuhusu ndugu yangu Loveness? Yuko wapi? Kevi, usiniambie hujui alipo au mmeachana.
Loveness yupo. Yupo nyumbani ametulia tuli.
Wewe
Ni kweli?
mmeshaoana au kuna katoto labda tayari kashazaliwa?
Nafikiri Mwenyezi Mungu akiamua kuachia shani zake itakuwa.
Jamani Kevi, unajua nimemmiss sana. Ni muda mrefu sana ni sijamuona, nimemiss sana kiukweli. Yaani natamani nimuone hata leo.
Na vipi kuhusu James? Sijaonana naye muda mrefu sana. Na wewe ndo mtu pekee ambaye naamini utakuwa na information zake za kutosha. Yuko wapi rafiki yangu yule bwana?
Yupo nyumbani.
Nyumbani unamaanisha nini?
Tunaishi wote sasa hivi.
Ha?
Na kwa baraka za Mwenyezi Mungu kajalia katikati kamoja kana miaka 2 sasa hivi.
Usitaki kuniambia tayari mna mtoto, mna familia?
Tena familia kubwa yenye upendo na amani.
I say, siwapatii picha. Wewe ulivyo mfupi na James alivyo mfupi, huyo mtoto wangu atakuwaje huyo? All in all nimefurahi sana kiukweli. Na sema sasa hivi na wewe ofisini, lakini isingekuwa issue ya muhimu nayo iwahi huko, tungeongozana wote, mimi wewe mpaka nyumbani kwenu, nimuone James na nimuone mtoto wangu.
Tena unapokuja hakikisha unakuja na Loveness. Tujumuike kama familia, maana nilivyo miss ndugu yangu. Hiyo siku nikimuona sijui nitakuwa na furaha aina gani.
Hata yeye atafurahi sana kumwambia kama nimekutana na wewe. Sasa nipatie namba yako. Nipatie namba yako ili nipange siku ambayo na nyie mtakayopo nyumbani, nije na Loveness tukutane kama familia tuzungumze. Okay, Amina, nakubipu hapo.
Haina shida.
Za siku nyingi bwana wewe. Story haziwezi kuisha. Basi nafikiri tutaonana next time, au sio?
Na kwako pia nikutakia wakati mwema Kevi. Sawa Kevi.
Takupigia tupange, umwambie na ndugu yangu kule, muandae. Nataka muandae, mtuandalie hata pilau bwana. Kata frija fulani vijuisi juisi nini. Watu hujaonana muda mrefu Amina.
Kevi, hilo sasa la kuongea, yani lazima tuandae kitu kizuri kwa ajili yenu kwa sababu familia mbili zimekutana baada ya muda mrefu sana. Kwa hiyo ni furaha yani.
Basi sawa, mimi nikutakie siku njema.
Sawa, uwe na wakati mwema.
Asante.
Leo tumeamua kuachia episode 2 za Penzi la Mtoto wa Bosi. Na hii tumefanya kutokana na kwamba kuwaomba radhi mashabiki zetu kwa kuchelewesha na kuchukua muda mrefu sana kuachia vipande hivi. Cha kwanza ni hiki unachokitazama hivi sasa, na cha pili kitapanda saa 1 kamili usiku. Na hii yote kwa ajili ya kuomba radhi mashabiki zetu, tunawapenda na tunawahitaji. Asanteni sana.
Moyo pole, ilifumba fumbua.
Vimepotea, moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.